Utii kwa serikali. Na aliyesimamia kile kikao alikuwa Mheshimiwa Cleopa David Msuya, namna ya mchakato wa kumpata spika. Tukampigia kura spika Pius Msekwa. Baada ya kuingia kwenye kiti chake, kabla ya kuingia kwenye kiti chake akala kiapo. Baada ya kula kiapo, Dr. Masumbuko Lamwai, mbunge wa Ubungo, NCCR Mageuzi, akasimama bungeni akamwambia Mheshimiwa Spika, umeshakaa kwenye kiti chako, nina hoja. Akamwambia kuna hoja gani wakati amjala viapo wa bunge hapa? Amja hapa hapa. Akamwambia hoja nilionayo, kiapo ulicho hapa hapo wewe ni batili. Sisi ni bunge, ni muhimili, hatuwezi kula kiapo cha kuwa na utii kwa serikali. Kile kiapo kilikuwa kimeandikwa ni kuwa na utii kwa serikali. Baadaye hoja ya Masumbuko Lamwai ikaungwa mkono na Mabere Nyaucho Marando, mbunge wa Rorya NCCR, ufafanuzi zaidi wa hoja aliyotoa Dr. Masumbuko Lamwai. Nakumbuka Pius Msekwa akajitafakari, akamwangalia mwanasheria mkuu wa serikali Andrew Chenge mwenyewe akasema speaker's ruling. Kwa hoja zilizotolewa na Masumbuko Lamwai, ninaagiza kwenye kiapo cha wabunge ifutwe neno utii kwa serikali. Alifanya hiyo ruling Pius Msekwa, futa utii kwa serikali. Kwa kuwa hivyo basi, kile kiapo alichokuwa ameshakula mwanzoni Msekwa ilikuwa ni batili, ikabidi ajishushe, awe mnyenyekevu, akarudi akala kiapo upya mbele ya David Cleopa Msuya. Kwa hivyo iko rekodi, iko historia, na uwezo kukataa historia hii na ndio utaratibu. Mimi niliwahi kuteuliwa kuwa mbunge. Nilivyokuwa mbunge mwaka 2012, ni japo niliteuliwa na rais, lakini nilipofika pale bungeni nilikula kiapo cha kuwa mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sio mtiifu kwa serikali. Sasa tunapojichanganya leo hii, tunapoingia kwenye party supremacy, ni kosa. Na mgogoro huu usipochukuliwa chanya utaleta matatizo. Kwa mfano leo hii tunapozungumza hapa, ndugu Job Augustino Ndugai bado ni spika halali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitaeleza kwa nini. Bado hajaondoka kwenye uspika wake. Kwa sababu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 149, sio James Mbatia ninayesema, na hii nitairejea kwa kifupi kwa sababu ya muda. Ibara ya 149 inasema mtu yeyote mwenye dhamana ya kazi yoyote iliyoanzishwa na katiba hii, pamoja na kazi hizo ni pamoja na waziri, naibu waziri, mawaziri au mbunge, naibu waziri au mbunge, isipokuwa mbunge ambaye ni mbunge kwa mujibu wa madaraka yake, yani mwanasheria mkuu, aweza kujiuzuru kwa kutoa taarifa iliyoandikwa na kutiwa saini ya mkono wake kwa kufuata masharti yafuatayo. Iwapo mtu huyo aliyeteuliwa au aliyechaguliwa na mtu mmoja, basi taarifa hiyo ya kujiuzulu ataiwasilisha kwa mtu huyo aliyemteua au kumchagua. Au iwapo aliyeteuliwa au aliyechaguliwa na kikao cha watu, basi taarifa hiyo ya kujiuzulu ataiwasilisha kwenye kikao hicho. Iwapo mtu huyo ni rais, basi taarifa ya kujiuzulu ataiwasilisha kwa spika. Iwapo mtu huyo ni spika au naibu spika wa bunge, basi taarifa ya kujiuzulu ataiwasilisha kwenye bunge. Sasa Spika Ndugai jana aliwasilisha taarifa yake kwenye Chama cha Mapinduzi. Lile bunge sio la Chama cha Mapinduzi, lile ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo barua yake aliyowasilisha huko CCM, na CCM akakubali kwamba tumepokea, na akala akapewa katibu wa bunge. Katibu wa bunge akasema nasubiri maelekezo ya CCM. Yule katibu wa bunge sio katibu, sio msaidizi wa katibu wa CCM, ni katibu wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo utaratibu wote uliofanyika kwa kujiuzulu kwa ndugu Ndugai ni batili na ni kinyume cha katiba. Utaratibu wote, narudia, aliyotumia Job Augustino Justino Ndugai jana, Job Ndugai kujiuzulu ni kinyume. Ni kweli chama chake kinampa dhamana, lakini chama kishakupa dhamana, party caucus yao wanapigiana kura huko, anachaguliwa na wabunge wote wa bunge la Jamhuri ya Muungano mbele ya Siwa. Na ukiangalia India, Kwa mfano katiba ya India imeweka utaratibu kwamba spika akijiuzulu anawasilisha taarifa yake kwa naibu spika. Bunge la Kenya nalo liko kama la Tanzania, inasema atawasilisha kwenye bunge la Kenya, iko kama ya Tanzania. Kwa hivyo sasa ukiona mkorogano wote huu unaendelea, na kwa bahati mbaya sana sana, kwa kweli sana sana, jana katibu wa bunge naye anatoa taarifa, anasema katibu wa bunge anautaarifu umma wa Tanzania kuwa amepokea nakala ya barua kutoka kwa Job Y Ndugai mbunge ya kujiuzulu nafasi ya spika wa bunge aliyempelekea katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi hiyo barua ambacho kilimdhamini alipogombea nafasi hiyo. Aidha, amepokea barua kutoka kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi iliyomtaarifu kuwa Mheshimiwa Job Ndugai amejiuzulu nafasi ya uspika wa bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia tarehe ya 6 Januari 2020 na kwamba chama hicho kimeridhia. Yaani katibu wa bunge anaruhusu, anasubiri apewe maelekezo na Chama cha Mapinduzi kuhusu kujiuzulu kwa spika. Kwa hivyo ili tusilete mgogoro zaidi hapa nchini, yaani ni ushauri tu mzuri kabisa kabisa, wa kihekima kabisa kabisa. Nimekuwa mbunge zaidi ya miaka 15, wa kihekima kabisa kabisa. Alichojiuzulu spika jana, bado yeye ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano, na utaratibu wote watakaojaribu kuendelea nao wa kumpata spika mwingine, kama utaratibu wa katiba utafuata, ni mgogoro mkubwa kweli kweli wa kikatiba. Sasa hii inadhihirisha madhila yote haya yanayotokea, yote haya ndio umuhimu wa kupata katiba mpya. Ndio maana tunasema katiba hii ni mgogoro kweli. Leo nilikuwa napigiwa simu nikaambiwa, wewe unasema hivyo, mbona hiyo katiba inamtambua waziri kiongozi wa Zanzibar wakati kule kuna makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais? Yaani hii katiba ina mgogoro mwingi sana. Kwa hivyo tuseme kwa leo hii hapa Tanzania ndio maana kila mtu anaamua kujifanyia anachotaka. Na tukiendelea kuruhusu haya, ndugu zangu, chonde chonde, migongano inayoendelea isiposimamiwa vizuri, taifa letu tutaangamia. Na hatutaki tuangamie. Tuko tayari kushauri, tuko tayari kujadiliana, tuko tayari kuweka uongozi. Kinachoonekana hapa, hata katibu mkuu wa CCM kukubali haraka haraka, je, watu gani waliomshauri kikatiba mambo yaliyotokea? Kwa hivyo kwa msingi huu, kwa kifupi, sikupenda kusoma, nitawapea nakala ya tuliyoandika hapa kwamba hapa tulipofika leo hii tunarudia tena yale tuliyozungumza juzi. Tufanye nini? Juzi.